Naam, moja kwa moja basi ni wakati wa Vijimambo, na ileo basi kuna tabia moja chwara ambayo ningependa niangazie, ambayo si tabia nzuri kwako wewe ambaye unasikiliza. Wakati mwingine huenda ukadhani kwamba ni kujisaidia, kumbe ni tabia chwara. Naam, ushafika mahali ukapata mtu ambaye ameamua tu ni msichana mdogo ama ni mama, ameamua tu kwa sababu ameenda pahali akanajisiwa, akahusika kwa tendo la ndoa na mtu ambaye hakumpenda, hakutaka. Ni kitendo ambacho si kizuri, na ningependa kulaani kitendo hicho kwa wale ambao wanapenda. Unafika mahali una time mtu alafu unamtendea tendo hilo, si vema, inamtraumatize, inaharibu. Lakini ushaifikiria kuhusu ufike mahali labda bado uko shule, kuna wengine ambaye anafika mahali kwa sababu labda kitendo kilifanyika ndio ni mjamzito, ama bado anasoma akafanya mistake mahali ndio yeye ni mjamzito na kadhalika. Alafu unafika mahali baada ya kujipata wewe ni mjamzito, iwe ulitaka ama hukutaka. Hata wengine wako kwenye ndoa lakini anagundua kwamba baba watoto ako mbali na ndio huyu na itajulikana. Kwa hivyo kwa ajili ya kuficha evidence anaamua kwenda kufanya nini? Kufanya abortion, kwenda kuavya mimba. Hiyo ni tabia chwara zaidi. You know, unaongezea kosa kwa kosa lingine. Unajua, nilifika mahali kwenye Biblia nikashangaa kuona Mungu hamuaccuse Daudi kwa sababu ya kitendo cha kuhusika kwa tendo la ndoa na mke wenyewe, ila anakasirika zaidi wakati ambapo Daudi alimuua mme wenyewe. Naam, ilikuwa ni kuua ili afiche makosa aliyokuwa amefanya. Maana hamuaccuse sana sana juu ya huko, lakini anamaccuse zaidi. Ukiangalia kwa Biblia imeongelea zaidi kuua mme wenyewe. Naam, napoangalia pia pale kwamba wakati unapoenda kuavya mimba, especially wakati ambapo umehusika kwa tendo ambalo mwenyewe ulifanya mistake, ni kutaka kuficha hiyo mistake ulifanya, that is bad. Nilisikia ushuhuda mama mmoja ambaye alielezea vile ambavyo alifika mahali akiwa shuleni na akawa mjamzito na alikuwa anapendwa na babake sana. Kwa anaelezea ushuhuda jana, anapendwa babake sana. Lakini kilichofanyika ni kwamba akamfail babake. Kwa nini? Kwa sababu baba alikuwa anajua huyu mtoto wangu ni mwerevu, kweli alikuwa mwerevu shuleni, nitapeleka university, yeye ndio firstborn kwa familia. Kwa hivyo ana matumaini makuu, and you know daughters with their fathers. Kwa hivyo akafika mahala ambapo alimfail babake. Kivipi? Wakati ambapo alifika mahali akapata ujauzito, ikabidi aache shule kwa sababu ya kulea. Baba akakuwa disappointed properly. Hata ule upendo ukabadilika, ukawa si upendo tena. Akaona umenifail, you are failure. Unajua alikuwa baba ambaye anasema alikuwa chapa kidogo, akikuja amelewa, basi ndio hiyo maneno ataongea tu. Alikuwa ameudhika kiko moyoni mwake. Naam, lakini huyo dada hakuavya mimba, hakutupa huyo mtoto, alimlea. Anasema saa hii what she is today, contribution kubwa ni huyo mtoto wake ambaye alimpata, ni binti. Huyo mtoto wake alifaulu maisha, akaendelea, akaenda kule Germany, ndiye amefanya akaita mamake kule. Saa hizi mamake anaishi maisha mazuri, kisa na maana ni huyo binti. Of course later alikuwa ni mtu alikuwa hajaokoka na nini, later alirudi akaolewa na kwa ndoa yake, lakini maisha yake sasa hivi ya kufaulu maishani imekuwa contributed a lot na huyo binti ambaye alimzaa wakati huo. Semi kwamba ukimbilie uende ujifungue mapema na kadhalika, lakini nakwambia ikishafanyika kuavya mimba ni tabia mbaya. Licha kwamba Biblia inasema kwamba usiue, lakini kuavya mimba pia tabia mbaya. Maana unaua mtoto ambaye hana hatia. Unatenda kitendo ambacho kinachukiza Mungu, kuua. Maana hata kwa 10 Commandments ipo. Haya. Kwa hivyo please, popote pale ulipo, don't ever think of killing. Kuavya mimba ni kuua. Usijaribu kufikiria. Hiyo ni tabia chwara zaidi. Maana what if wale wote ambao wangefika mahali maybe wamama zetu wangeavya mimba, maybe hatungekuwa. Wewe ulijua ilikuwa ni aje aje ukapatikana. Kwa hiyo basi nawe pia usitende kitendo hicho. Lakini pia tuwe waaminifu, kuwa mwaminifu kwa ujana wako, kuwa mwaminifu kwa ndoa yako na kadhalika. Usirukaruke kule nje ndio upate sababu ya kutaka kuficha makosa uliyofanya. Anyway, ndio Vijimambo asubuhi ya leo. Kama wewe ni mmoja wao, meza tu hiyo maneno. Nasema Victor mnanigonga, lakini meza tu hayo na usirudie tena, maana ni kitendo kiovu zaidi. Na mimi hapa VMM, ukipenda Victor Mandala, kwenye sehemu ya Vijimambo asubuhi ya leo. Tabia chwara.
Achana nayo. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.